Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, chimbo la machampion. Ukizungumzia ngumi ya Tanzania hivi sasa huwezi kuacha kumzungumzia Karim Mandonga, kipenzi cha watu. Nipo naye hapa pembeni hapa, ambaye vile vile ndio ataenda kucheza kwenye pambano la Box on Boxing Day tarehe 26 Disemba 2024. Karim, inakuwaje?
Bwana, iko poa kabisa.
Shwari.
Fresh kabisa.
Tunakwendaje huko kula senene? Tunabeba sahani ama tunakwenda na mabakuli?
Senene kule hatuli kwenye sahani wala bakuli kaka. Yaani zawadi ya senene nimeshapewa ripoti yote. Zawadi ya senene tunakula kwenye migomba. Migomba ya Bukoba kule ndio wanajaza senene, wanakuwekea na ndizi ambao kule wanaita matoki. Tunakutana nayo kule, ndio vitu ambavyo tunakutana navyo.
Na tukiingia kwenye boxing, mechi kadhaa za nyuma hivi hatukufanya vizuri. Ukiacha ile ya Tanga. Safari hii tunakwendaje?
Hii safari ya kampeni kaka. Tunapiga kampeni ili jimbo letu lipate uhuru zaidi na zaidi. Safari hii ile umenipiga nikupiga ni haitakiwi sasa. Sasa hivi ni vipigo tu. Ni kugawa dozi ili taifa libaki imara. Kwa hiyo mimi nilichoahidi Bukoba, Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe 26 Boxing Day tunapofika salama, naipeleka ngumi inaitwa Kibelenge. Baada ya SGR ngumi ya mwendo kasi, sasa napeleka Kibelenge, ni surprise ya reli ili SGR ipite kiusalama.
Mbelwa anasema Kibelenge haitofanya kazi. Yeye amejipanga kulipiza kisasi kama ile TKO ambao ulimpiga.
Ile ngumi ya kwanza aliongelea hivyo hivyo kwamba wewe Mandonga ni kichwa cha bata. Na yeye alikariri hiyo. Mandonga ni kichwa cha bata. Nimekula mboga ya familia, kama ni paka atagawa adhabu kali. Nikamwambia kabisa, huyo paka unaosema anakula mboga ya familia, huyo sio paka unaomtegemea. Na hii ngumi nakuletea Morogoro inaitwa Ndoige, ni ngumi inayokata kona. Sasa kona yake aliona ngumi ile ilikata kona kiasi gani, akashindwa kumaliza pambano, alipigwa TKO. Sasa basi Bukoba namletea ngumi inaitwa Kibelenge. Kibelenge zaidi ya Ndoige. Kaka, mapigo yake ni hatari sana. Ile right inachomoka kama umeme, left inachomoka kama umeme. Mimi atake nitampiga, anataka nitampiga tu.
Kwa ajiandae kukutana na ngumi ambazo hazina formula.
Yaani ngumi haina formula wala tupange gia. Na hiyo kama raundi ya 6 sidhani kama anafika.
Bwana, kaka yako ana, kwa nini kwanza umesababisha hadi mke wake kakimbia?
Yeye sijasababisha mimi. Ila yeye Yeye akaja kuyazua jambo asilolijua.
Wewe ndio umempiga.
Wanasema usilolijua sana usikuakiza. Kwa hiyo Mbelwa alikuja akajua kabisa anakutana na ngoma laini na ngoma hii akipiga ngumi ya kichwa ngoma hii imeisha shughuli. Kumbe nyumbani kwake kuna vita vizito. Kwa hiyo akakutana na kipigo kikali, anarudi nyumbani akakutana na pigo na mama kaondoka. Mimi sijajua yote. Kwa hiyo Said Mbelwa ni ndugu yangu, ni bro wangu, ila anakaa Morogoro vijijini, mimi niko mjini. Kwa hiyo mtu wa mvua hawezi kusumbua mtu wa mjini. Yeah.
Unaambia nini sasa mashabiki zako kuelekea tarehe 26 Zihimbile Stadium kwa mara ya kwanza? Wakazi wa Bukoba, Kagera wanaenda kumshuhudia Karim Mandonga.
Bwana, Mandonga Zihimbile Stadium Bukoba Karagwe. Bwana Mandonga anakuja. Bwana anakuja ndugu zangu wote wa Bukoba. Mnipokee kwa bidii, mnifurahie kwa bidii. Tarehe 26 Boxing Day nakuja bila shida yoyote. Muwe na amani na tufurahi wa Tanzania wote. Jua kabisa na burudani mpya naileta ya kufunga mwaka tarehe 26. Nataka nimfurahishe Meja Semunyu Said Mbelwa ajue kabisa Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, sio anabahatisha. Kwa hiyo burudani hii wataiona Boxing Day tarehe 26.
Naam, shukran sana Karim Mandonga, mtu kazi na sio mtu kiazi kama wengi ambao wanavyomuita, ni mtu wa kazi. Sasa hivi tunakuja na Kibelenge, ngumi ambayo haina formula, ipo Morogoro, ipo Bukoba, ipo Dar es Salaam. Kazi kwako Said Mbelwa. Hao ni maneno ya Karim Mandonga kuelekea tarehe 26 Disemba 2024 pale Zihimbile Stadium Kagera. Bye bye.